Nakuuliza unachonitakisha mimi nini?
Nataka pesa zangu, sitaki chochote mimi kusikia humu ndani. Zangu.
Hivi unasemaje?
Nataka pesa zangu.
Wewe ukiendelea kuongea upumbavu wako, nitakuja nikutie talaka wewe mwanamke.
Hii unanitishia talaka? Yaani talaka unanitishia?
Hivi unajua
Pesa zangu mwenyewe unanitishia?
Mbona sasa nimezama kwenye kisima cha upendo, cha upendo, cha upendo. Mbona kama sichelewi kwenye mapenzi amenipatia huyu. Mbona sasa nimezama kwenye kisima cha upendo, cha upendo, cha upendo. Mbona kama sichelewi kwenye mapenzi amenipatia huyu.
Karibu.
Asante.
Ndio unazidi kupendeza hivyo.
Nimechagua maisha haya. Yes.
Ni mwenzio maisha magumu kweli.
Asa wewe mwenyewe uliamua, ulichagua kwamba unataka. Melina pia listen. Kwa leo sitoingia ndani.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu na kuna tatizo dogo tu ambalo tunaweza tukalizungumzia hapa. Tena hisi hapa ndo sahihi.
Ndio usiingie ndani?
Yes.
Niambie nakusikiliza, niko kwa ajili yako.
Okay, thank you. Naamini kwamba unaweza kunisaidia. Maana wewe ndio huwa unanisaidia matatizo yangu hata kipindi bado sijaondoka. Ulikuwa umenisaidia problem nyingi sana za kwangu. Melina, mimi kuna mwanamke nampenda sana.
Ni nani? Niambie nani?
Yeah, lakini anyway, ni house girl wetu.
Eh? Dennis. Yaani na usomi wako wote, muda wote ambao umeutumia kusoma, leo unakuja unampenda house girl. Unajua Dennis, sikutarajia kwamba utaniambia maneno kama haya.
Mapenzi hayachagui. Mapenzi ni hisia. Mimi hisia zangu naona kabisa sahihi ziko kwa yule mwanamke. I wish kwamba yeye ni house girl. I wish ana nafasi gani kwenye maisha yake, ila mimi ndo mwanamke ambaye nimempenda.
Okay Dennis. Labda umejaribu kuzungumza naye.
Sijawahi kuzungumza naye, lakini nimejaribu kumuonyesha baadhi ya ishara na vitendo, sioni kama hata anafikiria.
Dennis, unajua sisi wanawake tunahitaji care. Tunahitaji upendo. Labda umejaribu kununua zawadi ukampelekea, au labda umejaribu kuonesha kujali juu yake. Mwanamke anahitaji aone ukimjali. Mwanamke anahitaji aone hofu yako kwake. Labda umejaribu kuonesha vitu hivyo na bado hajakuelewa.
Hapana. Iko hivi. Nataka nimwasilishie kabisa kwamba yani kumwasilishia maneno na ndo naposhinda.
Kuongea huwezi. Ndio maana nimekwambia hivi, mtafutie zawadi nzuri ambayo unahisi wewe ataipenda, mpelekee. Yaani mwanamke hahitaji hata maneno kudhihirisha kwamba unampenda. Anahitaji care, Dennis. Mwanamke unamkamata kwa zawadi tu, ni vizawadi vidogo ambapo havina hata gharama yoyote. Ni gharama ndogo sana, lakini unauteka moyo wake na kushikilia. Fanya hivyo, mimi nakwambia. Kuwa romantic bwana, wewe si umesoma bwana. Okay, karibu ndani basi nikupatie hata maji ya kunywa.
No, siwezi kuingia ndani, lakini wewe
Nimefanya nini?
genius sana.
Bwana, ni kawaida tu.
Na siku nikirudi hapa jibu itakuwa ni hilo kwamba Already.
Moja. Na mimi nasubiri kuona hiyo tiki. Ili tabasamu ambalo unaondoka nalo leo, nataka kuliona siku nyingine unarudi kunipa majibu yanayoeleweka.
I promise naweza.
Ah, sijui sasa nikusindikize, ni mimi unanichanganya. Basi tuende nikutoe.
Hey, hiyo itakuwa ngudi sana. I say, genius wewe sana.
Yaani wewe. Hapo nilikuwa mwisho darasani.
Hello baby, bila wewe tabani sitaweza kusonga. Hello my lady, jua kwako sihami, nitaumwa na kidonda. Nikisema chakuwe tena ni wewe tu, hata nikisema nipende tena nitakupenda wewe tu, hata kisema ntake tena ni yeye tu. Baby, baby, uko juu, wengine sioni. Wewe shika machoni, wewe yangu mboni, wewe yeah. Wengine sioni, wewe umeshika machoni,
Mbona upo hivyo kaka?
yangu mboni.
Kuna shida?
Ndio, kuna tatizo. Kuna mwanamke nampenda sana. Naona kabisa wewe mwanamke ndio future ya maisha yangu. Na hata hisia zangu tu ziko kwake.
Sasa kama unampenda huyo mwanamke na unaona kama ndio future wife katika maisha yako, kwa nini usimwambie ukweli?
Shida ni je, atanielewa?
Amna, lakini mimi na imani kama wewe unampenda huyo mwanamke, sidhani kama anaweza kukufanyia yote hayo, naye atakupenda tu.
Eti unaweza kumfahamu hata kwa jina nikwambie?
Sawa, lakini sidhani kama mimi nitakuwa namjua.
Anaitwa Asia.
Hata nkifumba mboni na kuona wewe kwa macho yangu na akili yangu.
Ni Asia wa aina gani wewe? Na ni wa wapi?
Asia mwenyewe ni wewe hapo.
Lakini kaka, mimi naogopa na siwezi kufanya hivyo kwa sababu ni mtoto wa bosi, na ukiangalia mimi ni mfanyakazi tu hapa. Itakuwaje mama akija kugundua kwamba natoka na yeye mahusiano?
Asia, mapenzi ni hisia mama. Mama hawezi kunipangia mimi mwanamke gani wa kumpenda. Mimi ndo natambua na ninaelewa kwamba wewe ndo mwanamke wangu. Una kila sababu ya kuwa mwanamke wangu. Please, nakupenda sana.
Sawa, nimekubali.
True. Sure. No way. Oh, come on. Oh, thank you.
Oh, la, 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 la.
Thank you.
Hey, hey, yeah. Hata nkifumba mboni na kuona wewe kwa macho yangu na akili yangu. Hey, hey. Akila ukitajwa jina moyo shituka, akili kuniruka.
Dennis, wewe ni mwanaume mzuri sana. Wewe ni mwanaume unayejua kuvaa na kupendeza. Hakika umeuteka moyo wangu. Tazama mboni za macho yangu zimekuona wewe, sijamwona mwanaume mwingine yoyote tofauti na wewe. Dennis, usiruhusu moyo wangu uumie. Moyo wangu ni kufurahia mapenzi yangu kwako. Dennis, Shanaiza anakupenda sana, kwani hajaona mwanaume mwingine yoyote tofauti na wewe. Wewe ndio chaguo la moyo wangu. Wewe ni mwanaume sahihi sana kwenye maisha yangu. Dennis, hebu nitazame. Nakupenda. Nimekueleza ukweli wa moyo wangu. Hebu fikiria basi. Eh? Kaa ujue kama mimi nakupenda. Wewe ni mwanaume ambaye umeuteka moyo wangu. Tafadhali Dennis, naomba unielewe. I love you. Unataka niseme nini ili uamini kama nakupenda?
Mjomba. Mjomba.
Acha bombe yangu. Mjomba, kumbe wewe. Vipi? Chakula tayari, maana njaa inaniuma kweli mjomba wangu.
Ndio, chakula tayari.
Basi fanya utaratibu tuweze kupata kitu chochote.
Mjomba,
Niambie. Sema mjomba wangu.
mimi nimekuja kukwambia shule sitaki.
Unasemaje?
Sitaki tena shule.
Hebu acha utani wako mjomba wangu. Alafu sipendi wewe utani wako kabisa wa karibu na kweli. Hebu tenga chakula tu bwana, acha utani wako.
Mjomba, mimi ninalokueleza hili swala liko serious. Shule sitaki.
Unasema nini wewe? Kuona maanisha uko serious na hii swala unalizungumza, si ndio?
Ndio.
Nisikilize mtoto. Tena usinipande kichwani.
Shule sitaki.
Shule utasoma, utake usitake.
Sitaki.
Johari. Johari, usitake kuniona mimi mjomba wako ni mbaya. Usitake nikupige mimi wewe mtoto mpaka dada yangu huko aliko aone mtoto wake kamwacha kwenye gharika baya sana. Nitakuminya alafu nitakunyong'onya. Sio, unanielewa wewe? Wewe mshenzi nini? Utasoma.
Mjomba, nimekwambia sitaki shule kwa sababu na mimba.
Nini? Wewe Johari, wewe.
Vipi shoga yangu? Nywele zangu zinamba.
Na unamba haswa kama umemwagiwa pumba. Achaga na uchafu shoga yangu.
Sio uchafu.
Nini?
Sasa hivi uchumi mgumu, hela kosha.
Uchumi mgumu vipi? Wewe si upo na huyo shoga yako kila siku anatembea na kawigi kamoja kama kabandikiwa.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo vipi? Akabadilishaga na wigi na yeye kawigi kenyewe Shilingi 1500 hapo.
Jamani, huu mkeka vipi? Wa kumsutia mtu au?
Karibu shoga yangu, karibu.
Tupo mwali. Mambo zenu mashosti zangu.
Sawa, poa, vipi?
Nimechoka, poa tu.
Yaani ni bora uchoke ila urudi na pesa.
Kwa umeona mimi nimeenda kuhonga tena au kugawa bure? Ah, naweza miako. Kesho tembea na wewe, tembeza hizo kugwambala zako huko mtaani.
Ila biashara vipi?
Shogangu iko poa, imebamba leo.
Umeuza
sana yani. Begi lenyewe limetela hivi.
Ndio maana nakuaminia.
Jamani shoga zangu, mimi natamani kuwa na biashara mwenzenu.
Sasa wewe shoga yetu, kwa huo mdomo ulivyo mchafu, mwanamke ni una mdomo mchafu mchafu kama choo cha stendi. Hiyo biashara utaenda kumuuzia nani? Sisi wenzako tunauza kwa sababu tukifika pale kwa wateja tunaongea vizuri vizuri mpaka mteja anaingia kingia ananunua. Mume wako akitoka kazini bado mkaribishe vizuri. Unaanza kumtukana, kumchamba, kumfanyeje?
Dada, mwanaume kupetiwa petiwa, mwanamke unamuhendo mume wako. Sawa? Sasa kama una domo refu hivyo, unataka kufanya biashara, hiyo biashara utamuuzia nani? Sisi tukifika kwa wateja wetu, baby, sweetheart, azizi, sijui ni majina yote tunawapa. Ndio tunaambia sasa yani bidhaa tulizonazo hapa. Tunaambia wewe tuna hiki na hiki na hiki, wanalizika na wananunua. Sasa wewe utamuuzia nani?
Sisi tunauza nguo za kike za ndani, lakini hata kama tukifika kwa wanaume ni tunawapetipeti, tunawabembeleza mpaka wananunua, hata hatujui wanapelekeaga kina nani. Hebu mshauri ni shoga yenu.
Ni mshauri nini akupita kwa kungwi huyu? Eti shogangu, somo yako nani?
Sawa. Naona kikao kinihusu.
Sasa unaenda wapi mfanya biashara?
Kinihusu cha kikao, ngoja mimi niende zangu.
Kanuna.
Yamekuwa hayo tena.
Aha. Huu chize.
Hata akinuna la kweli tushamwambia.
Analo.
Ila na sisi. Huyu si shoga yetu huyu.
Wewe hapo ndo umemnyanyambua, umemchambua chambua wewe.
Kwa mnaanza kunigeukia mimi tena.
Kukugeuka hatukugeuki. Afadhali na mimi hata ningekutana naye mtaani nampa kale samani ka kinafiki unaendelea.
Aduna mafuta ya kula.
Kimpaka chulo utatamani kumla.
Oh, la, la, ya, ya, ya. Natamani nizifiche hisia, natamani nikuone pia, moyoni navyokuzimia.